Albert, mbona hujaenda shule?
Sitaki shule.
Unasemaje?
Sitaki shule.
Kwa nini?
Sitaki kusoma.
Wewe nitakupiga. Albert, nitakunyumbulisha. Mwanangu, nitakupiga mwanangu. Nyanyuka, nenda kajiandae uende shule.
Mbona kaka ameishia darasa la 4 hajasoma. Na mimi sitaki kusoma.
Sasa wewe unataka kumwiga huyu? Sikiliza Albert, elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni nuru. Elimu ni nyenzo kwa ajili ya maisha bora baadaye. Unataka kuwa na maisha gani baadaye wewe? Huyu ndugu yako alikataa mwenyewe na unataka kumwiga. Alipofika tu darasa la 4 akakataa. Umeona sasa Charles nilichokuwa nakwambia? Umeona nilichokuwa nakwambia? Nilikuwa nakushauri, wewe ni mtoto wa kwanza, wewe ni lango kwenye familia. Unapokataa shule, hata huyu mdogo wako Albert utamsababishia akatae shule. Unaona nilichokuwa nakwambia Charles? Umekiona sasa?
Kwani wewe umeishia darasa la ngapi?
Nini?
Si darasa la 4 tu.
Ninyi watoto nitawapiga nyie. Unajua magumu niliyokuwa napitia mimi? Unajua shida nilizokuwa napitia mimi? Mnajua tabu nilizokuwa napitia? Kwa unadhani nilipenda mimi kuishia darasa la 4? Mnadhani nilipenda mimi kutokusoma? Mimi nilikuwa nataka kusoma. Mimi nilikuwa nataka kuwa professional mwalimu. Lakini basi tu shida za kwenye familia, matatizo kwenye familia. Sasa mimi nimeamua ninyi niwasome, hamtaki kusoma. Mna shida gani nyie? Sikilizeni. Naona nilivyookoka mnaniona, mmenichukulia mimi babu yenu. Mnaniona mimi nimekuwa mpole sana. Hata Biblia yenyewe inasema usimnyime mtoto mapigo. Ngojeni. Wewe subirini.
Lazima kusoma kwenye maisha bana. Mbona hapa wapo watu ambao hawajasoma lakini wametoboa kimaisha. Sio lazima kusoma bana.
Eti?
Ndio.
Hii ndio itawakomesha vizuri. Nadhani mimi nafanya masiala eh? Laana ya elimu naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo uliangikwa msalabani ukafanyika laana ili sisi tusilaaniwe. Nasimama kinyume na laana kwenye eneo la elimu. Nasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Navunja vikomo vya elimu, navunja mipaka ya elimu. Watoto wangu watasoma, watoto wangu watafika kwenye hatima ya elimu, watoto wangu watasoma, hawataishia njiani. Ninageuza mioyo yao, ninaigeuza mioyo yao ipende mafundisho, ninaigeuza mioyo yao ipende mafundisho. Apendaye maarifa upenda mafundisho. Naibadilisha mioyo ya watoto wangu waanze kupenda shule, waanze kupenda shule. Miguu yao naifungua kwa jina la Yesu. Ule mstari uliokuwa umechorwa kwenye ukoo wetu ili tusisome, ninauvunja kwa jina la Yesu, ninafuta kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mimi nitasoma, watoto wangu watasoma kwa jina la Yesu. Tutafika kwenye hatima ambayo Yesu ametupangia.
Baba samahani, mimi nimeamua nirudi shule. Nilikuwa naomba nitafutie shule yoyote niweze kurudi shuleni kusoma.
Wow.
Mimi na wewe niendelee pale pale nilipoishia ili nisome.
Yes.
Kweli lisilowezekana linawezekana. TheImpossibleIsPossible. Mungu asante. Albert mwanangu, mmenifurahisha. Mimi mwenyewe nataka nikasome na mimi nitakwenda kusoma.
Hi baba.
He, baba, nawe unaenda shule kusoma?
Nataka kurudi shule wakati wewe si mkubwa.
Nani aliwaambia wakubwa wasomi? Elimu haina mwisho.
Babati, hebu utaona wewe, baba anataka kusoma.
Naam.
Lazima tuvunje mipaka ya elimu, tufike kwenye hatima, kwa sababu kusudi la Mungu kwenye maisha yetu linategemea pia elimu tuwe nayo. Mungu anasema ukikataa maarifa na kukataa usiwe kuhani kwake. Kwa hiyo Mungu hawezi kukutumia kutenda mambo makubwa kama mtu huna elimu, kama huna maarifa. Lazima ukubali kujifunza ndio Mungu akutumie kutenda makuu. Lazima tusome. Kuna shule za open school wanasoma, hata kama ni mzee unasoma tu. Lazima wanangu tufike kwenye hatima njema. Utukuzwe Yesu.